Hii ni sehemu ya pili ya filamu inaitwa Free Jemima. Tulipoishia ni hapa ambapo Morris na mwenzake wameingia hadi kwenye chumba cha nyumba ambayo hawamjui hata mmiliki ni nani. Tena wakiwa wanaendelea kurekodi maudhui ya kuposti mtandaoni. Ghafla Morris akampamia binti ambaye anatuhumiwa kumuua mume wake. Morris akabaki anashangaa muonekano wa huyo binti, anaitwa Jemima. Lakini huyu jamaa mwingine hajamshangaa, ila alipoona muonekano wa huyo binti akajua kabisa anatuhumiwa kumuua mume wake, na amejua kwa sababu kakulia kwenye hiyo jamii yenye hizo mila. Jamaa akamwambia Morris, huyu binti anaonekana anatuhumiwa kumuua mume wake, tuondoke zetu. Morris akajaribu kumshika kidogo, binti akatoa ukunga kwa maumivu ya mwili ambayo anayo kwa sasa. Sasa Morris anajaribu kumdadisi ili ajue kitu gani kimemsibu, lakini jamaa anaendelea kumwambia aachane naye, twenzetu mwanangu. Wakaondoka, lakini Morris bado ana moyo wa kutaka kumsaidia huyo binti kutoka kwenye hicho chumba. Walipofika nje, jamaa akamuuliza Morris, mbona unaonekana kumuonea huruma sana yule binti? Nafikiri kuna sehemu nishawahi kumuona hapo mwanzo. Unamaanisha ulimuona wapi? Sikumbuki nilimuona wapi, na kila nikijaribu kukumbuka kumbukumbu haziji. Jamaa akafikiri tu huyu ni mzee wa Totos. Wakaingia kwenye gari na kuondoka. Usiku ulipofika, Morris akampigia simu jamaa yake na kumwambia kuwa inabidi asubuhi warudi kwenye ule mjengo, lakini rafiki yake alikataa. Ona binti anavyopewa chakula kama mbwa vile, afu anaambiwa ukitaka kula kula, usipotaka kula acha. Kisha mama mkwe anaondoka. Hapa yupo anaenda kwenye mishe zake, na alipomaliza kufunga geti akaangalia kulia na kushoto, kisha akaweka funguo juu ya ukuta akidhani kuwa hakuna mtu aliyemuona. Kumbe Morris yupo ndani ya gari anamchora tu. Akashuka kuchukua ufunguo, kisha akarudi kwenye gari kuchukua kisanduku cha huduma ya kwanza, kisha akazama ndani ya mjengo kumuona binti Jemima. Kumbuka Morris katoka Marekani kuhitimu elimu ya udaktari, na ndio maana kuwa na hicho kisanduku cha huduma ya kwanza kwake ni kitu cha kawaida. Akamsalimia na kumwambia, usihofu, nimeona mama mkwe wako alivyotoka na ndio maana niko hapa. Akafungua kisanduku cha huduma ya kwanza na kumpatia dawa ya maumivu. Morris anafanya haya yote kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza ni utu, na jambo la pili anahisi kama vile aishawahi kumuona huyu binti hapo mwanzo. Baada ya kumpa binti msaada, akachukua kisanduku chake na kuondoka. Alipofika mlangoni tu akakutana na wenye nyumba, jicho likamtoka. Sasa, wewe ni nani na umefuata nini hapa? Umewezaje kuingia ndani ya nyumba hii? Ongea. Jina langu ni Morris, baba yangu ni mzee Cosmas. Ikabidi wapoe kwanza kwa sababu huyo mzee aliyemtaja Morris ni mtu maarufu hapo mtaani. Lakini maswali bado yanaendelea. Imekuwaje mtoto wa mzee Cosmas aingie ndani ya nyumba yangu? Ile anataka kujielezea, wakasikia ukunga ndani ya chumba alichofungiwa binti. Ikabidi wote waingie chap, wakamkuta anatetemeka kwa homa kinoma yani. Akamgusa shingoni na kuambia kuwa ana homa. Umemfanya nini? Mimi sijamfanya chochote. Sasa umejuaje kuwa ana homa? Mimi ni daktari na kwa hali alionayo inabidi tumpeleke hospitali. Wewe ni daktari? Ndo nimetoka kuhitimu. Inabidi mchague kumwacha hapa ili afe au mumpeleke hospitali ili muokoe maisha yake. Wazee wakaangaliana kwanza, kisha wakaenda pembeni kujadiliana. Tukimpeleka hospitali watajua kila kitu, kwa hiyo itabidi tumpigie daktari aje kumtibia hapa hapa nyumbani. Sasa nimpigie daktari nani? Mpigie yoyote aje. Wakatoka nje kwanza. Huku chumbani Jemima anamwambia Morris kuwa naomba unisaidie. Morris anazidi kuingiwa na roho ya huruma. Baada ya muda kidogo akawafata. Anaendeleaje? Bado hali ni mbaya. Kama vipi tumpeleke hospitali, maana nimekuja na gari. Hapana, ulivyofanya inatosha, unaweza kwenda tu, mimi nataka kumsaidia tu. Tumekwambia inatosha, kwa nini uelewi? Ikabidi aondoke tu. Mzee ikabidi amfuate Morris nyumbani kwao tu, na amepajua kwa kina Morris kwa sababu ameshajua ni mtoto wa mtu maarufu hapo mtaani. Tunahitaji msaada wako. Morris akamwangalia mzee kisha akamuuliza, kwa nini hamtaki kumpeleka hospitali? Hatuwezi fanya hivyo. Kwa nini hamwezi? Au hamtaki watu wajue kuwa mmemfungia mkwe wenu ndani? Unavuka mipaka sasa. Aya, niambie unataka nini? Ulisema ndo umetoka kuhitimu elimu ya udaktari. Ndiyo, unaonaje ukamsaidia mkwe wangu? Morris akawa hana namna ya kukataa, ikabidi aende kutoa huduma tu. Baada ya kumpatia dawa, akaendelea kumpoza homa kwa kumkanda na kitambaa kilichokamuliwa kwenye maji ya baridi. Alipomaliza hayo yote, ikabaki jukumu la kumwangalia mpaka pale afya yake itakapokuwa sawa. Akampima na joto kuhakikisha linarudi kwenye hali yake ya kawaida. Baada ya muda kidogo akamletea na chakula. Jemima kwa jinsi alivyokuwa na njaa mpaka anakula kwa kufakamia. Morris akamwangalia binti na kumuuliza, ni kweli umemuua mume wako? Maana watu wengi wanasema kuwa umemuua au umemweka msukule. Sijamuua mume wangu na wala sijamuweka msukule. Najua hutoniamini. Ah, hamna, hii ni Afrika, chochote kinaweza kutokea.
Na sio kwamba sikuamini, na kama huniamini kwa nini unaendelea kunisaidia? Morris akakosa jibu la kusema, akabaki anamung'unya mdomo tu. Binti ni kama ametoneshwa kidonda cha kumpoteza mume wake, akaanza kulia tena. Sehemu ya pili ya Free Jemima inaishia hapo. Tukutane sehemu ya tatu. Jambo la muhimu, bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata movie mpya nitakayokuletea, na usisahau kutoa comment. Naitwa Clever na hii ni Clever TV.